Ambayo nimekuwa nikifanya. Ninaamini Uasin Gishu kama agricultural county lazima tusaidie wakulima wetu, tuwainue. Kwanza ujue kwamba agriculture kwa Uasin Gishu ni the backbone ya biashara na economy ya Uasin Gishu. Nataka niseme kwamba nataka nikuje niangalie masuala ya agriculture, masuala ya afya, masuala ya maji, masuala ya elimu especially ile devolved, na pia masuala ya biashara, mambo ya security, mambo ya diaspora
You have 30 seconds.
na pia kuhakikisha kwamba tunaweka kaunti yetu kwa ICT na e-government. Nakuja kuangalia hizo.
Asante sana Bwana Koti Moja, na baadaye tutakuuliza kwa nini unaitangwa na hiyo jina pia. But let's also hear from the UDM candidate who joins us here, William Kirwa, in 2 minutes or less. Why do you want to be the next governor of Uasin Gishu County?
Asante Waiga na Kapombe kwa muda huu ambao ametupatia. Ningependa kuwasalimu watu wa Uasin Gishu na Kenya nzima ambayo wako na nafasi ya kuangalia hiki kipindi kinapoendelea. Ya kwanza, mimi nimekuwa mwalimu. Mbele ya kuwa mwalimu nimefanya kazi katika University ya Nairobi, Technical Assistant ambaye niliqualify my master's degree huko baada ya kumaliza agriculture, BSc Agriculture first class, nikaenda huko. Kutoka huko nikaenda kufanya kazi katika bank ambayo inaitwa Barclays, sasa inaitwa Absa, na nikafanya huko mpaka kiwango cha manager katika Premier Banking. Alafu nikajitoa mlengo wa kisiasa kidogo 2002, wale wananikumbuka Uasin Gishu, nilikuwa katika hiyo kikundi cha NARC ambaye kilikuwa nataka kuleta mabadiliko katika taifa la Kenya kikiongozwa na hayati Mwai Kibaki. Nikapatiwa nafasi nikaambiwa niwachie marehemu Chesire. So toka hapo nikawahi kwenda kufanya kazi ADC. Wala wananijua nilikuwa mkurugenzi mkuu katika shirika la kilimo cha ustawishaji kilimo katika taifa la Kenya. Kwa miaka 10 pale nikawafanyia kazi wakulima. Kutoka huko nikaenda katika chuo kikuu cha Strathmore ambaye nimefunza hadi majuzi, ambaye nikasikia really wito wa kuweza kutumikia watu wangu wa Uasin Gishu. So mimi ni kufuatilia tu wito ya kuona ya kwamba watu wa Uasin Gishu kwa wakati kama huu wanahitaji uongozi wa mtu kama mimi, na mimi nimejitoa ili basi wanipime, na wakiona nimetosha basi wanipatie kura zao.
Naam.
Asante.
Asante sana Bwana Kirwa. Bwana Buzeki, mwaka wa 2017 ulisimama dhidi ya gavana wa sasa Jackson Mandago, na ulionekana kama ulikuwa na nguvu kweli, ila ulianguka. Kwa nini sasa hivi unataka kuendelea na hiki kinyang'anyiro cha kuwa gavana wa Uasin Gishu?
Asante sana. Kwanza kabisa nijitambulishe, mimi naitwa Zedekiah Kiprop Buzeki Bundotich. Nimezaliwa kule Ainabkoi kwa kijiji kinaitwa Arangai miaka 46 iliyopita. Na mimi nimezaliwa kwa familia ndogo ya wakulima. Na pia nimehitimu nikasomea maneno ya logistics na nikasomea pia maneno ya uuzaji ya marketing. Pia ni mwanabiashara wa hapa Kenya na pia biashara nje ya Kenya. Pia nimekuwa chairman wa Kenya Transport Association, nimekuwa chairman wa Chemelil. Pia ni member wa Chartered Institute of Logistics and Transport UK na fellow member wa Society of Marketing. Mimi siwezi kusema nimekuwa nguvu na nguvu mwaka wa 2017 kwa sababu nguvu ni ya raia. Nilikuwa na uvuto mkubwa kwa raia wa Uasin Gishu kulingana na sera ambaye niliwauzia wakati huo. Na nikapata kura nyingi, kura 150,000. Lakini ikakuwa panaposhindana watu wawili hapakosi moja kushindwa. Kwa hivyo matumaini ya watu 150,000 ambaye walisikia wito wangu wakati ule ndio imekuwa nguzo langu. Kwa sababu matumaini ya watu wengi kama hao singe ilitupilia mbali kwa sababu sikupata kiti ya ofisi. Nikasema lazima nitaendelea nao. Na cha muhimu, nilipoamua kuambua kwamba nataka kusimama kiti cha ugavana Uasin Gishu, nilikuwa na wito wa moyo wangu.
Na ni kauli ambaye nilikuwa nimekata, nikasema changamoto ambazo nilizipitia nikiwa kijana mdogo ambaye alizaliwa kwa familia ya wakulima wadogo, changamoto kama hizo ningetaka niweze kuzisuluhisha kwa niaba ya familia yangu na niaba ya watu wote wa Uasin Gishu.
Na tutarudi kwako ndio tusikie hizo changamoto. But again, let me remind each of our candidates, you'll have 2 minutes, and so if I cut you off, bear with me. We want to allow each of you equal opportunity to speak. Bwana Koti Moja, wacha turudi kwako sasa. Because you understand the issues of Uasin Gishu well, what do you credit the outgoing governor Jackson Mandago for as he exits? But also, what do you believe today is the greatest challenge facing the people of Uasin Gishu? Hebu tuelezee.
Thank you very much. Kapombe wanted to know why I'm called Koti Moja. Koti Moja ni jina la utani nilipewa na wale ambao tulishindana nao, kwa nani hii koti ndio nimevaa leo, kwamba wanavaa kila siku, akasema huyu wa koti moja hatafika mbali, ni kukejeli yani, lakini ya Mungu ni mengi, nilifaulu. Pili, nataka niseme pia mimi ni msomi na mpaka sasa nafanya degree ya tatu kwa project planning and management, na nimefanya kazi university kwa masuala ya wanafunzi mahali panaitwa Dean of Students Office. Ya sababu kwanza ni kusema Uasin Gishu, Governor Mandago,
One thing, kitu jambo moja unasema.
yes, jambo moja tu nataka nishukuru yeye sana kwa kutengeneza town, especially infrastructure around the town.
Tafadhali.
Mpaka sasa kuna usafi na kuna security na watu wanatembea na kufanya biashara bila wasiwasi.
Lakini kuna changamoto gani watu wa Uasin Gishu wanapitia kwa leo? The biggest challenge that they are facing.
Changamoto kubwa sana ambayo watu wa Uasin Gishu wanapitia ni mambo ya uchumi. High cost of living imekuwa juu sana, na ni kwa sababu mambo ya ukulima ilirudi chini, na kwa sababu pia watoto wengi ambao wamesoma wako nyumbani, hawana kazi. Wazazi wamelipa fees, watoto wamesoma, wanakaa tu nyumbani. Hiyo ni changamoto kubwa ambalo na ni swala ambalo nataka niangalie na nihakikishe kwamba tumesuluhisha.
Naam, bila shaka. Bwana Kirwa, swali hilo hilo, wewe unanuia kumrithi Jackson Mandago Agosti tarehe 9 iwapo utapata kura nyingi kutoka kwa wale ambao wamesajiliwa kama wapiga kura. Ni lipi ambacho unaweza kusema alikifanya vizuri, na kwa mtazamo wako ni kipi ambacho utasema ni changamoto kubwa zaidi kwa wenyeji wa Uasin Gishu?
Asante sana. Ya kwanza ni kwamba mimi naitwa Wawili Wawili pia kwa jina lingine la Wawili Wawili.
Wawili wawili.
Hapo sasa ndio ndo tunasema inawezekana, na mnajua niko Azimio. So ningependa kusema ya kwamba kazi ambayo Mandago alifanya, japokuwa ni alikuwa kijana, hata mimi nimsaidie katika campaign wakati huo, ilikuwa ni to set the office of the governor, kuanzisha devolution, kuhakikisha kwamba devolution imesitiri ama it's found its footing in Uasin Gishu. Hiyo ndio ameifanya, kuhakikisha kwamba the structures of devolution zimefika kwa ground, and we must credit him for that being the first governor. Hakushindwa na hiyo na amefanya vizuri. Ya pili ni kazi ya ulisema ni moja. Yes, hiyo alifanya vizuri. Ningependa kusema he did a good job. Changamoto ambayo iko katika Uasin Gishu kwa sasa, japokuwa kuna shida ya ukosefu wa hela kwa watu kwa sababu ya businesses, biashara zimeenda chini, ukulima umeenda chini. Cha muhimu unaona ya kwamba vijana wetu hawana riziki, hawana ajira. Hiyo ni jambo kubwa sana. Ya pili ni katika mahospitali ambaye tunaona ya kwamba katika Uasin Gishu nzima tuko na shida, hatuna mahospitali ya kutosha, na ikiweko madawa yapo. Kwanza ningependa kusema pole kwa ile ajali imepatikana huko Juakaa Kosachei ambayo mmesikia leo imefanyika huko. Nawaambia watu wetu poleni sana, na jinsi ulivyosikia hospitali ya Turbo ilikosa dawa. So unaona ya kwamba jambo kubwa ambayo inataka kushughulikiwa ni maneno ya mahospitali na dawa katika mahospitali.
Asante sana. Bwana Buzeki, over to you. I know it may be difficult to ask you to compliment a man you battled in 2017, but as the current administration of Uasin Gishu, at least its leadership exits, having completed their term, anything that you say has worked in Uasin Gishu, but also what do you feel Is the most pressing challenge? Do you agree with what your other competitors have spoken of as the major challenges facing Uasin Gishu?
Waihiga, let me start by saying that I'm a very objective person, and I'm reasonable enough to draw lines of battle. And if somebody has been able to deliver on a job, I would stand up anytime and say, well done.
Is that one of these times?
Competition aside, Mandago has done a lot of half jobs, to be honest. You know, he has spots of supposed brilliance on what he tried to do, but it was never conclusive. For example, he bought a lot of machinery worth billions of money. He bought water masters to desilt dams. He bought excavators worth millions of shillings. He bought machines to drill boreholes. But when you traverse the entire county, you rarely get, there are a lot of bad roads. There are a lot of people complaining of water problems. There are hardly any dams that were desilted. They bought a machine for 150 million and just desilted one dam. So there is only half jobs done. So I can say that, you know, he made an investment on assets that I would obviously, God willing, take over and see how to purposely use them in a manner that will create value for the people of Uasin Gishu. But the bad thing that he did was that he didn't exercise democratic fidelity for the people of Uasin Gishu.
Okay, and we won't talk too much about him. He's not here to defend himself.
Absolutely. But this is, I have facts to back this up.
Okay, I'm more keen to know, what do you think is the biggest problem facing Uasin Gishu today?
The lack of equity in sharing county resources to reach every voter and every resident of Uasin Gishu. Because before we talk of anything else, everybody who is a resident of Uasin Gishu has a right to receive services and resources given by devolved funds. That is very skewed, and that is something that needs to be fixed very urgently.
Okay, thank you. We'll carry on from there.
Naam, kwa sababu nyote mmezungumzia swala la kilimo, ni swala ambalo tunataka kuanza nalo. Wakati ambapo wakulima katika kaunti ya Uasin Gishu wamekuwa wakilalamika kila mara kuhusiana na bei ya juu ya mambo kama mbegu, kama vile mbolea na mambo kama hayo. Je, wewe kama utakuwa gavana ifikapo Agosti tarehe 9, Bwana Jonathan Bii, utafanya nini kuhakikisha kwamba ile miradi ya wakulima ina kita mizizi na wanaweza kutoa mavuno ambayo yanaweza tu kulisha sio tu wenyeji wa Uasin Gishu bali pia watu wengine katika kaunti jirani?
Asante sana Kapombe. Kwanza nimekuambia hapo awali, Uasin Gishu ni sehemu ya ukulima na sio ukulima ndogo, large scale farmers na small scale farmers. Na Uasin Gishu tangu awali imejulikana kama White Highlands, mahali kulikuwa na ukulima ya hali ya juu, lakini kwa sababu ya muda na mambo ambayo yanabadilika kwa mambo ya ukulima, wakati huu mkulima anapitia hali ngumu. Pia mimi ni mtoto wa mkulima, mimi nimekuwa mkulima na tumesomea mambo ya ukulima. Saa hizi tunapitia changamoto kubwa sana, na nataka nikuje niangalie swala hilo kuhakikisha kwamba tunatoa suluhisho maalum. Mimi nilianzisha cooperative movement huko kwetu ya wakulima inaitwa Kasari Cooperative Movement, na pia nikaendelea kuhamasisha watu na tukakuja na cooperative movement ambazo zilikuwa zimelala zote zikaamuka. Saa hizi tumeweka pamoja all the cooperatives ya two sub counties na tumeleta kusuluhisha mambo ya ukulima. Tunaleta kuweka milling plant ya kuweka mahindi yetu na kushaga na kufanya value addition kuhakikisha kwamba sisi tumefaulu. Inaitwa Moiso Milling Plant. Mpaka sasa haijakamilika, imejengwa nusu, bado kidogo 70% imekuwa tayari. Nitakuja kama governor nimalize, alafu nihakikishe kwamba nimsaidie huyo mkulima. Huyu mkulima anahitaji kwanza, kuna high cost ya input ama ya production. Nataka nihakikishe kwamba ninatoa subsidy kwa mambo ya fertilizers, tuhakikishe kwamba through cooperative tuna subsidize, tunasaidia mkulima kupunguzia bei ya mbolea. Pili, nataka niangalie swala ya value addition. Sisi tukipeleka Mahindi yetu kwa hiyo kitu ya kushaga mahindi, the milling plant, tunaweza toa byproducts. Byproducts ya mahindi ni kwamba tunaweza kuwa na unga ya kukula, tunaweza kuwa na feeds ya wanyama, pia tunaweza kutoa ile kitu inaitwa edible oil ambaye ni a very expensive thing now in this country. It is the second big thing import ya kukuja Kenya.
Okay. Na nitakusomesha hapo because your 2 minutes are up, but we have more questions on agriculture. We want to take a break, come back. I hear from the other two, then I come back because I want to dig deeper into some of the things that you have said. We carry on with Citizen Debate 2022, but at the moment to take a short break. We're here in studio with Honorable Buzeki, Honorable Koti Moja, Jonathan Bii, and Honorable Kirwa, helping us understand why they believe they are best suited to be the next governor of Uasin Gishu County. We'll be right back with that.
Naam, na bila shaka kama unataka kushiriki kwenye mdahalo huu, nambari ya arafa ni 22422 au kupitia mitandao ya kijamii ukitumia alama ya reli Citizen Debate.
Nyosha shilingi zaidi.